Juu ya mabwana, Mungu mwingine kama wewe Bwana. Amen. Mungu akubariki sana, akuinue popote unapotazama ukiwa. Barikiwa sana, barikiwe sana. Mungu akutendee mema popote ulipo katika jina la Yesu Kristo. Ndoto tano zinazo kuashiria ya kwamba umerogwa ama uko under witchcraft spell. Inaonyesha kwamba uko chini ya maneno ya kichawi uliyotamkiwa. Watu wengi wako chini ya nguvu za kichawi, lakini hawaelewi. Wengi wamechukulia mambo kwa urahisi. Sasa leo hii ninakupa ndoto tano zinazokuonesha uko under witchcraft spell. Sasa kitu cha kwanza nataka uelewe, wakati wote uchawi upo kufunga akili za watu, kumanipulate maisha ya watu, kufanya maisha yako usiweze kufikia hatima yako maishani, usiweze kutimiza malengo yako, usiweze kujiendeleza maishani. Kwa hiyo wapo wachawi, wapo kukuzuilia, na mahali popote kuna uchawi kuna umasikini. Wataleta ugumu wa kiuchumi, wanaweza kuleta yani unakaa mahali pamoja, maisha yako hausongi. Utakuta unafanya kazi ndio, una mshahara mzuri, lakini hakuna progress, hakuna kitu unachoweza kuonesha maishani ya kwamba jambo hili nimelifanya. Na hata wengine kwa sababu ya nguvu za kichawi utakuta unafanya kile unachofanya, ila sasa baadaye unakuta ya kwamba kupitia nguvu za kichawi wanakupiga, unapigwa, unarudishwa chini. Kama ni nyumba ulinunua, utajikuta umeuza ile nyumba na huwezi eleza hela zimeenda wapi. Sasa ndoto ya kwanza ukiota inakuonyesha kwamba uko chini ya nguvu za kichawi, kuna uchawi unafanya kazi kinyume nawe, umerogwa. Ni pale unapoota unamuona mtu anakufumba macho. Anaweza toka kwa nyuma kama vile huwa mnafanya, huyu ni mtu unamfahamu, unatoka kwa nyuma then unamfunika macho, ama ukamuona huyu mtu kwenye ndoto anakufunika macho na kitambaa, sawa sawa, aidha mkono ama kitambaa. Basi unapoona hiyo inakuonesha ya kwamba wanaweka uchawi kwa maisha yako ili usifanikiwe, wanakupiga na upofu wa kiroho ili mahali ambapo kuna fursa, kuna opportunity ambayo ingebadilisha maisha yako inakupita. Wanakufunika ya kwamba hata kama maybe ulikuwa unataka kumuoa fulani ama kumuoa fulani, akuolewa na fulani, na ilikuwa mapenzi ya Mungu, ni rahisi sana wakaidivert, ukaja ukajikuta hata unaingia kwenye ndoa ambao haukupangia, unaolewa na mtu ambao baadaye ndio unakuja kujiuliza kwa nini nimejikuta ndani ya ndoa hii. Kwa hiyo wanakufunga macho. Hii kufunikwa macho sio nzuri, sio nzuri. Na ndio Paulo anasema na macho ya mioyo yenu ikatiwe nuru. Watu wengi mnaonitazama mmefunikwa macho. That's why huwezi ukajiendeleza, huwezi ukaona opportunity zinakupita tu. Kwa hiyo unapoota hiyo ni hatari. Angalia kitabu cha Wakorintho wa pili inasemaje? Second Corinthians, Wakorintho wa pili, enda nami hapo, mlango wa 4 ama sura ya 4 aya ndogo 4. Second Corinthians 4:4. Wakorintho wa pili 4 aya ndogo 4 inasema hivi, inasema ambao ndani ya Mungu wa dunia hii amepofusha fikira zao wasioamini, isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo aliye sura ya Mungu. Umesikia?
Yani wanafunikwa. Unaweza ukafunikwa, hata watu ambao unaona hawajaokoka wengi ni kufungwa, wamefungwa macho. Kwa hiyo unapoona unafunikwa macho, basi elewa aidha uko chini ya nguvu za kichawi, ama samahani, kuna joto jingi sana huku, ama umerogwa. Ndoto ya pili, ukiona umefungiwa kwenye chumba ama uko kwenye chumba ambacho kina giza, uko ndani ya chumba kina giza, hujui umeingiaje hapo, ama hata wakati mwingine unajiona we mwenyewe uko kwenye gereza, uko kwenye cell, uko kwenye loka pale umefungiwa, basi hii inakuonesha kuna nguvu za giza. Na wakati ambapo unaona uko kwenye chumba kina giza, hamna mwangaza, ni hatari, kwa sababu inaonesha mfumo wote wa maisha yako imetiwa giza, imetiwa giza, huwezi ukaona nuru maishani, huwezi ukaona mema. Kwa hiyo hii inaonesha kuna nguvu za kichawi kwa maisha yako, ama kuna mtu anataka kukupiga na uchawi. Na nikirudi kwa ile ya kwanza, ukiona unafunikwa macho, ni vizuri kutafuta kujua ama kuona ni nani huyu aliyekuwa na kufunika macho, anayekufumba macho alikuwa nani? Huyu amekufungia kwenye chumba hii ni nani? Sasa unapoweza kumtambua, basi jua ni adui. Ukiona uko ndoto ya pili imesema ukiwa kwenye chumba lenye giza ama uko kwenye lock up, uko kwenye cell pale, basi hii ni hatari, inaonyesha kuna uchawi, unahitaji kuomba Mungu. Ndoto ya tatu, dream number 3, unapoota unamuona mtu anakunyoa, unahisi uchungu, anatumia vitu ambavyo havifai, labda chupa ama kisu, unaona anakunyoa. Unaona anatumia wembe kukunyoa, damu inatoka, ama huenda damu ikakosa kutoka, lakini unahisi uchungu. Ukiona unanyolewa na kwenye ndoto unaona unajihisi una uchungu, maumivu, na huyu mtu anakunyoa bila huruma, basi elewa ya kwamba kuna uchawi unafanywa kinyume nawe. Kuna mtu anakupiga na uchawi, umerogwa, unahitaji kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sasa hiyo inaonyesha nini? Wanatumia maneno ya uchungu, wanatumia maneno kulaani maisha yako, wanatumia maneno kupiga maisha yako na kuombea Mungu akufungue kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ndoto ya nne, unapoona uko uchi nje na jua ni kali, jua linachoma, uko uchi nje kabisa, wewe uko nje, unaona uko uchi. Ama wakati mwingine mvua inanyesha na unaona uko uchi. Mpendwa, hiyo haiashirii baraka. Uko uchi kabisa ulivyozaliwa, jua linawaka, linachoma kweli, wewe unaona uko nje, uko uchi, ama unaona uko uchi kabisa kwenye mvua. Hii inaonyesha kuna spell, kuna uchawi, kuna maneno ya kichawi yaliyotamkwa kinyume na maisha yako. Umerogwa, unahitaji kumtafuta Mungu kabisa. Inaonyesha kwamba utapitia kipindi kigumu maishani, utapitia wakati mgumu maishani, mambo hayataenda sawa nawe. Kwa hiyo usione tu ukafurahia, nilikuwa uchi, naona niko kwenye jua ama nanyeshewa niko uchi. Hapana, ni uchawi. Kuna watu wanakupiga na nguvu za kichawi. Na sasa wakati mwingine pia hii ni hatari. Hii ni hatari kama huna habari. Inaonyesha kwamba eneo ambalo upo, hiyo environment, kuna uchawi mwingi ambayo inawazuilia watu kuendelea, inazuilia watu kufanikiwa. Sasa kama umeota hiyo, angalia hiyo location huko, environment ambayo uko, eneo hilo kuna uchawi isiyotaka kuona watu wakifanikiwa. Utakuta ya kwamba hakuna kitu kizuri, hamna mafanikio katika eneo hilo, licha ya kwamba ndio kunaweza kukawa na hela, lakini watu waliofungwa na nguvu za kichawi unapata kwamba hawaendelei. Nisikize, eneo nyingi, hata kwa mfano kuna eneo unaweza ukaenda hata sokoni, Hata pale sokoni unakuta ya kwamba kuna watu ambao wanatumia ushirikina, wanatumia nguvu za giza. Sasa unasikia wanasema we ukienda pale mgeni, wanasema hapa utaweza, hapa kuna wenyewe, hapa kuna wenyewe. Na ndio watu wengi wanaamini ya kwamba huwezi ukafaulu katika biashara, labda eneo fulani kuna ushirikina, usipotumia na wewe ushirikina, of which mimi siamini. Ndio maana jana nilifunza kwa nini Wakristo hawafaulu, mbona Wakristo wengi hawafanikiwi, na tuliona maandiko simple. Nitakuja na hiyo topic, nitakuja na hilo somo, maana Bwana aliweka hilo ndani ya moyo wangu jana asubuhi. Kwa nini Wakristo hawafaulu? Nitakuja na hilo somo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapoona umeota ndoto inakuonesha eneo ambalo upo kuna nguvu za kichawi. Na ndio maana wakati mwingi kabla uondoke uende mahali, make sure unamuomba Mungu akupe mwelekeo. Mungu akupe ufunuo wa eneo lile. Usipopata ufunuo ni hatari. Mahali unapoenda umeitwa kazini mahali fulani, omba Mungu akupe ufunuo. Ni roho ipi inatawala hapa? Usije ukajikuta naona ingia tu kwenye shimo ambao wengine waliokutangulia wameingia. Umewahi ona wa mtu anafanya kazi kwa kampuni nzuri kabisa, lakini wote ukifuatilia historia ile kampuni, wote walio hapo wanatoka, maisha yao haiwi nzuri. Mimi najua mahali unakuta wanaume wote wanaofanya pale wanamalizaga maisha yao wakiwa walevi. Kijana anaingia kwa ile kampuni mzuri tu, all of a sudden baada ya muda ameanza kunywa pombe, amekuwa mlevi, haezi eleza, maana kuna mtawala wa ulevi pale. Sasa hela zako hazikusaidii wewe, ukipata mshahara ni kwa pombe. So ni vizuri sana kuchunguza. Nisikizeni wana wa Mungu, ni vizuri kuchunguza eneo ambao upo, na hata kama uliingia kabla ya wewe kuelewa mambo haya, bado una nafasi nzuri ya kuomba Mungu akupe ufunuo. Ni kitu gani kinatawala eneo hili? Ni nini kinatawala eneo hili? Na Mungu wetu atakusaidia. Kwa hiyo Mungu akubariki. Wacha niongeze ingine moja, ndoto ingine moja. Unapojiona wewe mwenyewe umekuwa kichaa, ukiona umekuwa mwenda wazimu kwenye ndoto, unaona umekuwa kichaa, basi ndoto hii inaonyesha kuna uchawi inapiga maisha yako. Hii inakuonyesha kwamba utapitia maisha ambao utapoteza fahamu zako, utapoteza akili zako, utapoteza uwezo wako maishani. Kuna kitu utakipoteza. So utakuta ulimwe hapa duniani chini ya jua unaishi maisha kama mtu aliyechanganyikiwa. That's why kuna watu wanasema mimi nimechanganyikiwa. Yaani umechoka na maisha, unaishi ni kana kwamba u exist. So ukiona kama umeota hizo ndoto, basi zinakuashiria kuna uchawi unapiga maisha yako, unahitaji kumwomba Mungu ili aweze kukufungua. Haleluya. Dada Modesta, shalom, barikiwe sana. Elizabeth, Mungu akubariki. Ellen Mwenda, barikiwe sana. Mariam, ubarikiwe. Irene, shalom na kuona. Dawiti, unasema baba, saa hivi unaingia live saa ngapi na siku gani? Maana ule muda kila nikiingia sikuone. Kitu cha kwanza elewa, muda ambao unapaswa kuingia ni muda huu unaona niko, unanielewa? Lakini wakati mwingine nikijua kwamba ninataka nikae, nitakuwa na muda mrefu, ninaanza kama ni saa 4 ama saa 4:30, lakini muda kamili inakuwaga saa 5. Lakini kiona na mambo mengi naingia mapema saa 4, naweza enda mpaka saa 6. Sawa sawa, kila siku. Usiponiona hiyo isikusumbue. Elewa kwamba mimi ni mchungaji, nina majukumu mengine, kwa hiyo sio muda wote nitakuwa hapa. Na hata kama sitakuwa, mimi hurudia zile video, zile mafunzo ambayo nimefanya hata usiku, mara ndivyo huwa nafanya. Nikijua sitakuwepo, ninarudia, ninatafuta video mafunzo yale ambayo nilifunza kitambo, inakuwa ninaiprimia. Kwa hiyo wewe utaiona. Kwa hiyo niseme almost kila siku, hata kama siko, kuna video utaona ikicheza. Sawa sawa. Haleluya.
Leo hii natarajia nani, mtu wa IT anakuja kufix vitu fulani ambao ni settings tu, ikisha setiwa tu vile ambavyo inatakikana, kwa sababu kwangu ilinishinda, sijasomea mambo ya IT. Ikisha tengenezwa basi online TV yetu itaanza. Tayari kila kitu kipo, basi sasa tu ni sehemu mbili tatu tu. Huyo mtu anakuja kutoka Nairobi, tumeongea naye kutoka juzi, so wakisha iset tu vipindi vyetu vitakuwa. Kwa hiyo sio ni tatizo ama mtu kusumbuka, maana masaa 24 mafundisho yale ambayo nimefundisha kwenye YouTube, ambayo mengine maybe hujapatana nazo ziko, utaweza kuzipata sawa sawa. Alafu pia Dawiti, saa 2 za usiku, saa 2 za usiku, wakati mwingi wanaanza saa 1 na madakika. Saa 1 na madakika, kwa sababu nilikuwa naona saa zingine nikianza hiyo saa 2 nitamaliza saa 4 usiku, lakini napenda nianze wakati mwingine naanza mapema saa 1 na madakika, ili around saa 3 nimemaliza, niwe na muda. Kwa hiyo kitu kitakusaidia. Nimeona Irene amekuandikia wewe pale kwa ukisubscribe, kuna kengele iko hapo, notification, ibonyeze, weka on. Ukiweka on utasumbuka, muda wowote nimeingia unapata notification. YouTube wanakutumia notification. Sasa kama unajua una tatizo la kujua muda gani naingia, inamaanisha hauna, hujaweka, hujabonyeza ile kengele unayoona baada ya kusubscribe. Kuna kengele hapo, kuna hiyo notification bell. Ukibonyeza tu uiweke on, uiwakishe, hata utahitaji uambiwe. Muda tu ukifika, wewe utastukia tu kaalati imeingia, niko live na itakusaidia. Sawa sawa, Dawiti, nafikiria nimekujibu. Mimi niliota najaza maji kwenye ndoo. Hiyo ni baraka, utabarikiwa. Kuna kitu unafanya then unaenda kubarikiwa. Jitie tu jitihada kwa kile unachofanya. Maji ni baraka, maji ni afya, maji ni uzima, I mean ni uzima, maji ni dawa. Kwa hiyo inamaanisha kuna kitu kinaenda sawa maishani mwako. Amen. Nimeota karatasi yangu ya majibu imetumbukia kwenye shimo refu lenye miti, nikawa najaribu kushuka kuifuata, nikaota ndoto nyingine, nimeota watu wanarusha mawe mlimani. Okay, kitu ambacho nataka uelewe ni kwamba karatasi ya majibu imetumbukia. Please, majibu yako yamenaswa. Hii ni hatari. Isaiah 42:22. Isaya 42:22 inasema watu hawa wamekuwa watu wenye kunaswa na kufungiwa kwenye mashimo ya kichawi. Kwa hiyo majibu yako yamenaswa. So utapata ya kwamba maishani unafanya vitu lakini result ndio upati, matokeo ndio upati. Unafanya vitu vizuri lakini matokeo hautapata. Sawa na Danieli ameomba lakini matokeo, majibu ndio haikumfikia mpaka malaika alipoingilia. Haimaanishi kwamba kile unachokifanya hakina matokeo, ishatoka. Una baraka zako lakini imenaswa, unahitaji kuomba. Sasa naye kuona mawe narushwa kwenye mlimani, angalia sana mlimani pale ni kileleni, ni mahali ambapo Mungu anataka akuweke. Watu wanakufight usifike pale juu, kuna vita kali, usifike pale juu. Omba sana. Elizabeth unasema asante kwa somo baba, nashukuru. Nicholas Otieno mchungaji, niliota mwisho wa dunia, watu walikuwa wanapiga kelele. Unapoota mwisho wa dunia inakuzungumzia hii ni ujumbe. Nilikuwa naambia watu siku ya Friday, tunaishi wakati wa mwisho. Dalili zote zinaonesha Kristo anarudi. Zile ishara alizozisema tunaziona sasa. Tunaziona sasa. In fact kama mwaka huu na next year kuna mambo mengi yatafanyika. Wacha tu niwaambie tunaishi wakati wa mwisho. Sasa kama umeota hii na watu wanapiga kelele, maandiko yanasema kutakuwa na kilio na kusaga meno. So yawezekana Mungu anakuzungumzia. Eleza watu, hubiri injili ya kurudi kwa Kristo. Sawa sawa, hubiri injili, waeleze watu, maana Wasipotubu kutakuwa na kilio na kusaga meno. Ndio kile ambacho unaona watu wakipiga makelele. Kuota unakula makande na kumuona kiongozi wako wa darasa wa secondary school ametoa noti ya 5,000 na ameagiza mahindi ya maharage dukani, nimeletewa ili tupike makande. Kitu cha kwanza, unapoota na makande inategemea hali yako muotaji. Number one, inaweza ikawa ni uwekezaji, investment. Mungu anataka mkaekeze. Sawa sawa. Ni tofauti na kule kuona unakula wali na maharage. Mnapoona mnakula kama familia, inaonyesha kwamba Mungu anataka kuwaleta pamoja na kuna baraka katika familia. Nitakuja kufundisha hiyo. So inawezekana ikawa ni uwekezaji, investment. That's why unaona uko shuleni, Mungu anataka ujifunze kuhusu uwekezaji. Mwalimu wa sekondari anakupa nini? Anakupa noti ya 5,000 kanunue nini? Ameagiza mahindi maharage dukani, imeletwa ili tupike makande. Yawezekana Mungu anataka ukajifunze uwekezaji, kuinvest. Sawa sawa. Na sehemu yake ya pili ambayo pia sio nzuri, inakuonesha kuna madhabahu ya kijijini inayokupiga unapoota na makande wa upande mwingine, maana ndoto mara mingi inakuwa na side nzuri na side nyingine ambayo sio nzuri. So inaonesha kuna madhabahu kutoka kijijini inakupiga. Ndio maana unaona mwalimu wa sekondari ulishatoka huko. Kwa hiyo inaweza ikawa ni roho inakurudisha nyuma kwenye vifungo vya kijijini. Sasa inategemea hali yako wewe muotaji. Nimekupa hizo mbili uangalie ni wapi upo, unafanya nini kwa sasa. So inawezekana Mungu anataka uanze kuinvest kwa vitu fulani fulani. Jifunze, jifunze, jifunze kuwekeza. Kama vile unaona mwalimu ametoa hela, ameagiza mahindi. Kwa hiyo umeelewa? Niliota napeana nyanya. Nimesema mara mingi, kwa dream yoyote unayoota unapea watu vitu, inamaanisha Mungu atakuprosper, utafaulu na utakuwa msaada kwa watu. Ajisa, nimeota nimeweka begi kwenye basi la abiria nikaenda kuaga na kuvangatiana na mtu, nikaisubiri ile gari kuangalia saa 12:45. Okay, kitu cha kwanza unapoota na gari ama basi na unaona una mizigo, inaashiria unaenda kiwango kingine maishani. Unapoona saa unazungumziwa ya kwamba ni season yako, ni majira. Elewa majira ulio ndani yake ni majira ya kuinuliwa. Ni majira ya mafanikio kulingana na sehemu ile ya ndoto unaona kwenye uko, I mean, unaona lile basi, unaona uko na mizigo, inaonyesha kwamba Mwenyezi Mungu anakupeleka kwenye mafanikio. Kwa hiyo unapaswa kuelewa ni muda wako wa kufanikiwa. Saa 12:45 ni muda wa kufanikiwa. Sina wakati ningekueleza kuhusu wakati, ila nina somo nimefanya kuhusu muda, although sikuweza kumaliza, ila ndoto yako nakwambia, elewa majira ulio ndani yake. Una dakika chache tu maisha yako yabadilike. Sawa sawa. Mkuu, habari yako? Niko masomo kaka. Asante Aleaji. Mwenyezi Mungu akupe neema, akujalie neema. Mkuu, nimeota jana nimefungua mlango wao mpenzi, nimeenda kwao mwanamke ninayetarajia kumuoa, nikakaribishwa kula wale, nikala nusu chakula cha dada yake, huku wazee wake wakiniangalia huku kwa kijicho. Ukiona watu wanakuangalia kwa kijicho, kuwa mwangalifu, kuwa mwangalifu. Huenda mama iko paa, is it baba? Unaona mama ni ishara ya unity. Ungeniandikia vizuri ningelielewa. Baba, nabariki kila mmoja, natamka baraka juu yao, wabariki, wainue, wafanikishe Yesu, Kwa jina lako nimeomba, amen. Basi mbarikiwe sana Jumatatu hii. Amani ya Yesu iwe nanyi. Tukutane kwa vipindi vijazo kwa jina la Yesu Kristo, amen. Shalom.
Hawawezi linganishwa na wewe Bwana. Wewe ni Bwana juu ya mabwana, Mungu mwingine kama wewe Bwana. Amen. Mungu akubariki sana, akuinue popote unaponitazama ukiwa. Barikiwa sana, barikiwe sana. Mungu akutendee mema popote ulipo katika jina la Yesu Kristo. Ndoto tano zinazo kuashiria ya kwamba umerogwa ama uko under witchcraft spell. Inaonyesha kwamba uko chini ya maneno ya kichawi uliyotamkiwa. Watu wengi wako chini ya nguvu za kichawi, lakini hawaelewi. Wengi wamechukulia mambo kwa urahisi. Sasa leo hii ninakupa ndoto tano zinazokuonesha uko under witchcraft spell. Sasa kitu cha kwanza nataka uelewe, wakati wote uchawi upo kufunga akili za watu, kumanipulate maisha ya watu, kufanya maisha yako usiweze kufikia hatima yako maishani, usiweze kutimiza malengo yako, usiweze kujiendeleza maishani. Kwa hiyo wapo wachawi, wapo kukuzuilia, na mahali popote kuna uchawi kuna umasikini. Wataleta ugumu wa kiuchumi, wanaweza kuleta yani unakaa mahali pamoja, maisha yako hausongi. Utakuta unafanya kazi ndio, una mshahara mzuri, lakini hakuna progress, hakuna kitu unachoweza kuonesha maishani ya kwamba jambo hili nimelifanya. Na hata wengine kwa sababu ya nguvu za kichawi utakuta unafanya kile unachofanya, ila sasa baadaye unakuta ya kwamba kupitia nguvu za kichawi wanakupiga, unapigwa, unarudishwa chini. Kama ni nyumba ulinunua, utajikuta umeuza ile nyumba na uweze eleza hela zimeenda wapi. Sasa ndoto ya kwanza ukiota inakuonyesha kwamba uko chini ya nguvu za kichawi, kuna uchawi unafanya kazi kinyume nawe, umerogwa. Ni pale unapoota unamuona mtu anakufumba macho. Anaweza toka kwa nyuma kama vile huwa mnafanya, huyu ni mtu unamfahamu, unatoka kwa nyuma then unamfunika macho. Ama ukamuona huyu mtu kwenye ndoto anakufunika macho na kitambaa, sawa sawa, aidha mkono ama kitambaa. Basi unapoona hiyo inakuonesha ya kwamba wanaweka uchawi kwa maisha yako ili usifanikiwe. Wanakupiga na upofu wa kiroho, ili mahali ambapo kuna fursa, kuna opportunity ambayo ingebadilisha maisha yako inakupita. Wanakufunika ya kwamba hata kama maybe ulikuwa unataka kumuoa fulani ama kumuoa fulani, akuolewa na fulani, na ilikuwa mapenzi ya Mungu, ni rahisi sana wakaidivert, ukaja ukajikuta hata unaingia kwenye ndoa ambao haukupangia, unaolewa na mtu ambao baadaye ndio unakuja kujiuliza kwa nini nimejikuta ndani ya ndoa hii. Kwa hiyo wanakufunga macho. Hii kufunikwa macho sio nzuri, sio nzuri. Na ndio Paulo anasema na macho ya mioyo yenu ikatiwe nuru. Watu wengi mnaonitazama mmefunikwa macho. That's why huwezi ukajiendeleza, huwezi ukaona opportunity zinakupita tu. Kwa hiyo unapoota hiyo ni hatari. Angalia kitabu cha Wakorintho wa pili inasemaje? Second Corinthians, Wakorintho wa pili, enda nami hapo, mlango wa 4 ama sura ya 4 aya ndogo 4. Second Corinthians 4:4.
Wakorintho wa pili 4 aya ndogo 4 inasema hivi, inasema ambao ndani ya Mungu wa dunia hii amepofusha fikira zao wasioamini, isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo aliye sura ya Mungu. Umesikia? Yaani wanafunikwa. Unaweza ukafunikwa, hata watu ambao unaona hawajaokoka wengi ni kufungwa, wamefungwa macho. Kwa hiyo unapoona unafunikwa macho, basi elewa aidha uko chini ya nguvu za kichawi, ama samahani, kuna joto jingi sana huku, ama umerogwa. Ndoto ya pili, ukiona umefungiwa kwenye chumba ama uko kwenye chumba ambacho kina giza, uko ndani ya chumba kina giza, hujui umeingiaje hapo, ama hata wakati mwingine unajiona we mwenyewe uko kwenye gereza, uko kwenye cell, uko kwenye loka pale umefungiwa, basi hii inakuonesha kuna nguvu za giza. Na wakati ambapo unaona uko kwenye chumba kina giza, amna mwangaza, ni hatari, kwa sababu inaonesha mfumo wote wa maisha yako imetiwa giza, imetiwa giza, huwezi ukaona nuru maishani, huwezi ukaona mema. Kwa hiyo hii inaonesha kuna nguvu za kichawi kwa maisha yako, ama kuna mtu anataka kukupiga na uchawi. Na nikirudi kwa ile ya kwanza, ukiona unafunikwa macho, ni vizuri kutafuta kujua ama kuona ni nani huyu aliyekuwa na kufunika macho, anayekufumba macho alikuwa nani? Huyu amekufungia kwenye chumba hii ni nani? Sasa unapoweza kumtambua, basi jua ni adui. Ukiona uko ndoto ya pili imesema ukiwa kwenye chumba lenye giza ama uko kwenye lock up, uko kwenye cell pale, basi hii ni hatari, inaonyesha kuna uchawi, unahitaji kuomba Mungu. Ndoto ya tatu, dream number 3, unapoota unamuona mtu anakunyoa, unahisi uchungu, anatumia vitu ambavyo havifai, labda chupa ama kisu, unaona anakunyoa. Unaona anatumia wembe kukunyoa, damu inatoka, ama huenda damu ikakosa kutoka, lakini unahisi uchungu. Ukiona unanyolewa na kwenye ndoto unaona unajihisi una uchungu, maumivu, na huyu mtu anakunyoa bila huruma, basi elewa ya kwamba kuna uchawi unafanywa kinyume nawe. Kuna mtu anakupiga na uchawi, umerogwa, unahitaji kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sasa hiyo inaonyesha nini? Wanatumia maneno ya uchungu, wanatumia maneno kulaani maisha yako, wanatumia maneno kupiga maisha yako, na kuombea Mungu akufungue kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ndoto ya nne, unapoona uko uchi nje na jua ni kali, jua linachoma, uko uchi nje kabisa, wewe uko nje, unaona uko uchi. Ama wakati mwingine mvua inanyesha na unaona uko uchi. Mpendwa, hiyo haiashirii baraka. Uko uchi kabisa ulivyozaliwa, jua linawaka, linachoma kweli, wewe unaona uko nje, uko uchi, ama unaona uko uchi kabisa kwenye mvua. Hii inaonyesha kuna spell, kuna uchawi, kuna maneno ya kichawi yaliyotamkwa kinyume na maisha yako. Umerogwa, unahitaji kumtafuta Mungu kabisa. Inaonyesha kwamba utapitia kipindi kigumu maishani, utapitia wakati mgumu maishani, mambo hayataenda sawa nawe. Kwa hiyo usione tu ukafurahia, nilikuwa uchi, naona niko kwenye jua ama nanyeshewa niko uchi. Hapana, ni uchawi. Kuna watu wanakupiga na nguvu za kichawi. Na sasa wakati mwingine pia hii ni hatari. Hii ni hatari kama huna habari. Inaonyesha kwamba eneo ambalo upo, hiyo environment, kuna uchawi mwingi ambayo inawazuilia watu kuendelea, inazuilia watu kufanikiwa. Sasa kama umeota hiyo, angalia hiyo location huko, environment ambayo uko, eneo hilo kuna uchawi isiyotaka kuona watu Wakifanikiwa. Utakuta ya kwamba hakuna kitu kizuri, hamna mafanikio katika eneo hilo. Licha ya kwamba ndio kunaweza kukawa na hela, lakini watu waliofungwa na nguvu za kichawi unapata kwamba hawaendelei. Nisikize, eneo nyingi, hata kwa mfano kuna eneo unaweza ukaenda hata sokoni, hata pale sokoni unakuta ya kwamba kuna watu ambao wanatumia ushirikina, wanatumia nguvu za giza. Sasa unasikia wanasema we ukienda pale mgeni, wanasema hapa utaweza, hapa kuna wenyewe, hapa kuna wenyewe. Na ndio watu wengi wanaamini ya kwamba huwezi ukafaulu katika biashara, labda eneo fulani kuna ushirikina, usipotumia na wewe ushirikina, of which mimi siamini. Ndio maana jana nilifunza kwa nini Wakristo hawafaulu, mbona Wakristo wengi hawafanikiwi, na tuliona maandiko simple. Nitakuja na hiyo topic, nitakuja na hilo somo, maana Bwana aliweka hilo ndani ya moyo wangu jana asubuhi. Kwa nini Wakristo hawafaulu? Nitakuja na hilo somo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapoona umeota ndoto inakuonesha eneo ambalo upo kuna nguvu za kichawi. Na ndio maana wakati mwingi kabla uondoke uende mahali, make sure unamuomba Mungu akupe mwelekeo. Mungu akupe ufunuo wa eneo lile. Usipopata ufunuo ni hatari. Mahali unapoenda umeitwa kazi, kazini mahali fulani, omba Mungu akupe ufunuo. Ni roho ipi inatawala hapa? Usije ukajikuta naona ingia tu kwenye shimo ambao wengine waliokutangulia wameingia. Umewahi ona wa mtu anafanya kazi kwa kampuni nzuri kabisa, lakini wote ukifuatilia historia ile kampuni, wote walio hapo wanatoka, maisha yao haiwi nzuri. Mimi najua mahali unakuta wanaume wote wanaofanya pale wanamalizaga maisha yao wakiwa walevi. Kijana anaingia kwa ile kampuni mzuri tu, all of a sudden baada ya muda ameanza kunywa pombe, amekuwa mlevi, haezi eleza, maana kuna mtawala wa ulevi pale. Sasa hela zako hazikusaidii wewe, ukipata mshahara ni kwa pombe. So ni vizuri sana kuchunguza. Nisikizeni wana wa Mungu, ni vizuri kuchunguza eneo ambao upo, na hata kama uliingia kabla ya wewe kuelewa mambo haya, bado una nafasi nzuri ya kuomba Mungu akupe ufunuo. Ni kitu gani kinatawala eneo hili? Ni nini kinatawala eneo hili? Na Mungu wetu atakusaidia. Kwa hiyo Mungu akubariki. Wacha niongeze ingine moja, ndoto ingine moja. Unapojiona wewe mwenyewe umekuwa kichaa, ukiona umekuwa mwenda wazimu kwenye ndoto, unaona umekuwa kichaa, basi ndoto hii inaonyesha kuna uchawi inapiga maisha yako. Hii inakuonyesha kwamba utapitia maisha ambao utapoteza fahamu zako, utapoteza akili zako, utapoteza uwezo wako maishani. Kuna kitu utakipoteza. So utakuta ulimwe hapa duniani chini ya jua unaishi maisha kama mtu aliyechanganyikiwa. That's why kuna watu wanasema mimi nimechanganyikiwa. Yaani umechoka na maisha, unaishi ni kana kwamba you exist. So ukiona kama umeota hizo ndoto, basi zinakuashiria kuna uchawi unapiga maisha yako, unahitaji kumwomba Mungu ili aweze kukufungua. Haleluya. Dada Modesta, shalom, barikiwe sana. Elizabeth, Mungu akubariki. Ellen Mwenda, barikiwe sana. Mariam, ubarikiwe. Irene, shalom na kuona. Dawiti, unasema baba, saa hivi unaingia live saa ngapi na siku gani? Maana ule muda kila nikiingia sikuone. Kitu cha kwanza elewa, muda ambao unapaswa kuingia ni muda huu unaona niko, unanielewa? Lakini wakati mwingine nikijua kwamba ninataka nikae, nitakuwa na muda mrefu, ninaanza kama ni saa 4 ama saa 4:30, lakini muda kamili inakuwaga saa 5. Lakini kiona na mambo mengi naingia mapema saa 4, naweza enda mpaka saa 6. Sawa sawa, kila siku. Usiponiona hiyo isikusumbue. Elewa kwamba mimi ni mchungaji, nina majukumu mengine, kwa hiyo sio muda wote nitakuwa hapa. Na hata kama sitakuwa, mimi hurudia Zile video, zile mafunzo ambayo nimefanya hata usiku, mara ndivyo huwa nafanya. Nikijua sitakuwepo, ninarudia, ninatafuta video mafunzo yale ambayo nilifunza kitambo, inakuwa nina premiere. Kwa hiyo wewe utaiona. Kwa hiyo niseme almost kila siku, hata kama siko, kuna video utaona ikicheza. Sawa sawa. Haleluya. Leo hii natarajia mtu wa IT anakuja kufix vitu fulani ambao ni settings tu, ikisha setiwa tu vile ambavyo inatakikana, kwa sababu kwangu ilinishinda, sijasomea mambo ya IT. Ikisha tengenezwa basi online TV yetu itaanza. Tayari kila kitu kipo, basi sasa tu ni sehemu mbili tatu tu. Huyo mtu anakuja kutoka Nairobi, tumeongea naye kutoka juzi, so wakisha iset tu vipindi vyetu vitakuwa. Kwa hiyo sio ni tatizo ama mtu kusumbuka, maana masaa 24 mafundisho yale ambayo nimefundisha kwenye YouTube, ambayo mengine maybe hujapatana nazo ziko, utaweza kuzipata sawa sawa. Alafu pia Dawiti, saa 2 za usiku, saa 2 za usiku, wakati mwingi wanaanza saa 1 na madakika. Saa 1 na madakika, kwa sababu nilikuwa naona saa zingine nikianza hiyo saa 2 nitamaliza saa 4 usiku, lakini napenda nianze wakati mwingine naanza mapema saa 1 na madakika, ili around saa 3 nimemaliza, niwe na muda. Kwa hiyo kitu kitakusaidia. Nimeona Irene amekuandikia wewe pale kwa ukisubscribe, kuna kengele iko hapo, notification, ibonyeze, weka on. Ukiweka on utasumbuka, muda wowote nimeingia unapata notification. YouTube wanakutumia notification. Sasa kama unajua una tatizo la kujua muda gani naingia, inamaanisha hauna, hujaweka, hujabonyeza ile kengele unayoona baada ya kusubscribe. Kuna kengele hapo, kuna hiyo notification bell. Ukibonyeza tu uiweke on, uiwakishe, hata utahitaji uambiwe. Muda tu ukifika, wewe utastukia tu kaalati imeingia, niko live na itakusaidia. Sawa sawa, Dawiti, nafikiria nimekujibu. Mimi niliota najaza maji kwenye ndoo. Hiyo ni baraka, utabarikiwa. Kuna kitu unafanya then unaenda kubarikiwa. Jitie tu jitihada kwa kile unachofanya. Maji ni baraka, maji ni afya, maji ni uzima, I mean uzima, maji ni dawa. Kwa hiyo inamaanisha kuna kitu kinaenda sawa maishani mwako. Amen. Nimeota karatasi yangu ya majibu imetumbukia kwenye shimo refu lenye miti, nikawa najaribu kushuka kuifuata, nikaota ndoto nyingine, nimeota watu wanarusha mawe mlimani. Okay, kitu ambacho nataka uelewe ni kwamba karatasi ya majibu imetumbukia. Please, majibu yako yamenaswa. Hii ni hatari. Isaiah 42:22. Isaya 42:22 inasema watu hawa wamekuwa watu wenye kunaswa na kufungiwa kwenye mashimo ya kichawi. Kwa hiyo majibu yako yamenaswa. So utapata ya kwamba maishani unafanya vitu lakini result ndio haupati, matokeo ndio upati. Unafanya vitu vizuri lakini matokeo hautapata. Sawa na Danieli ameomba lakini matokeo, majibu ndio haikumfikia mpaka malaika alipoingilia. Haimaanishi kwamba kile unachokifanya hakina matokeo, ishatoka. Una baraka zako lakini imenaswa, unahitaji kuomba. Sasa naye kuona mawe narushwa kwenye mlimani, angalia sana. Mlimani pale ni kileleni, ni mahali ambapo Mungu anataka akuweke. Watu wanakufight usifike pale juu. Kuna vita kali, usifike pale juu. Omba sana. Elizabeth unasema asante kwa somo baba, nashukuru. Nicholas Otieno mchungaji, niliota mwisho wa dunia, watu walikuwa wanapiga kelele. Unapoota mwisho wa dunia inakuzungumzia hii ni ujumbe. Nilikuwa naambia watu siku ya Friday, tunaishi wakati wa mwisho. Dalili zote zinaonesha Kristo anarudi. Zile ishara alizozisema tunaziona sasa.
Tunaziona sasa. In fact, kama mwaka huu, mwaka una next year, kuna mambo mengi yatafanyika. Wacha tu niwaambie, tunaishi wakati wa mwisho. Sasa kama umeota hii na watu wanapiga kelele, maandiko yanasema kutakuwa na kilio na kusaga meno. So yawezekana Mungu anakuzungumzia. Eleza watu, hubiri injili ya kurudi kwa Kristo. Sawa sawa, hubiri injili, waeleze watu, maana wasipotubu kutakuwa na kilio na kusaga meno. Ndio kile ambacho unaona watu wakipiga makelele. Kuota unakula makande na kumuona kiongozi wako wa darasa wa secondary school ametoa noti ya 5,000 na ameagiza mahindi ya maharage dukani, nimeletewa ili tupike makande. Kitu cha kwanza, unapoota na makande inategemea hali yako muotaji. Number one, inaweza ikawa ni uwekezaji, investment. Mungu anataka mkaekeze. Sawa sawa, ni tofauti na kule kuona unakula wali na maharage. Mnapoona mnakula kama familia, inaonyesha kwamba Mungu anataka kuwaleta pamoja na kuna baraka katika familia. Nitakuja kufundisha hiyo. So inawezekana ikawa ni uwekezaji, investment. That's why unaona uko shuleni, Mungu anataka ujifunze kuhusu uwekezaji. Mwalimu wa sekondari anakupa nini? Anakupa noti ya 5,000 ukanunue nini? Ameagiza mahindi maharage dukani, imeletwa ili tupike makande. Yawezekana Mungu anataka ukajifunze uwekezaji, kuinvest. Sawa sawa. Na sehemu yake ya pili ambayo pia sio nzuri, inakuonesha kuna madhabahu ya kijijini inayokupiga unapoota na makande wa upande mwingine, maana ndoto mara mingi inakuwa na side nzuri na side nyingine ambayo sio nzuri. So inaonesha kuna madhabahu kutoka kijijini inakupiga. Ndio maana unaona mwalimu wa sekondari ulishatoka huko. Kwa hiyo inaweza ikawa ni roho inakurudisha nyuma kwenye vifungo vya kijijini. Sasa inategemea hali yako wewe muotaji. Nimekupa hizo mbili uangalie ni wapi upo, unafanya nini kwa sasa. So inawezekana Mungu anataka uanze kuinvest kwa vitu fulani fulani. Jifunze kuwekeza. Kama vile unaona mwalimu ametoa hela, ameagiza mahindi. Kwa hiyo umeelewa? Niliota napeana nyanya. Nimesema mara mingi, kwa dream yoyote unayoota unapea watu vitu, inamaanisha Mungu atakuprosper, utafaulu na utakuwa msaada kwa watu. Ajisa, nimeota.